Kwenye mechi ya Simba na Al Hilal tumekutana na moja kati ya mshabiki kindakindaki wa Yanga. Pengine yeye kuna kitu chochote ambacho anaweza akakizungumzia, lakini mshabiki ambaye amekuja kutazama pia gemu hii hapa. Bwana bro, vipi?
Poa, niambie.
Poa, kama kawaida.
Kama kawaida mwana.
Nimekuona kuja kumtazama mtani wako.
Ndio nimekuja kumwangalia.
Una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na ushindi wa bao 1-0 wa Simba dhidi ya Al Hilal?
Kwanza nashukuru Mungu mechi imesha salama. Hakuna mtu yoyote aliyopata majeruhi kati ya upande wote mbili, kati ya Simba na wale Waarabu wa Al Hilal. Simba wametengeneza nafasi nyingi kipindi cha kwanza, wametumia moja, wana wale Al Ahly kipindi cha pili wametengeneza nafasi nyingi, wameshindwa kuzitumia. Kwa hiyo mchezo umeisha 1-0. Nawapongeza kwa hilo. Kweli unavyosema kwa Mkapa toki mtu, nimeamini leo kama kwa Mkapa kweli hatoki mtu. Nilitaka nivae kanzu lakini machale yakanicheza. Nikaona bora nichukue jezi yangu ya Liverpool nije nayo nije kuangalia mpira. Nawapongeza kwa mechi ya leo na mechi za mbele wanazokwenda kucheza, nawatakia kila la heri ili watubebe kama sisi Yanga Afrika.
Ukiangalia kikosi cha Simba kwa mechi hii ya leo umekiona vipi?
Kwanza kikosi, kwanza mimi siku zote nakuaga sio mnafiki. Simba kwa ukanda wa Afrika Mashariki wapo vizuri, kwa sababu kuna ukweli, mtu sema ukweli. Kama sisi 2014 15 Yanga Afrika walikuwa wazuri mpaka mwisho wa siku Simba wenyewe wakasema Yanga sasa hivi wapo vizuri. Kwa hiyo kwa hilo nawapa hongera kwa Simba sasa hivi wapo vizuri. Sisi angalau tunakuja ado ado, lakini Simba kwa sasa hivi wapo vizuri katika hata ligi ya ndani. Yanga awe makini, anaweza akachukua kweli kama anavyosema atachukua mara 4, anaweza tukifanya masiara anaweza akachukua tena mara 4, kwa sababu akishinda vipolo vyake vyote anakuwa atatuacha pointi 2. Na huko moto jinsi naouona, kama atafanikiwa kushinda vipolo vyake vyote atuache pointi 2 itakuwa balaa mtaani, tutakuwa hatuna raha kama leo. Hivi ninavyokuambia mimi mke wangu ni Simba. Kwa hiyo kwa nyumbani nitaporudi na kuwa sina amani. Kwa hiyo ndo kuna maisha baada ya dakika 90. Ila nawaambia washabiki wenzangu wa Yanga Afrika, huu ni mpira. Na mpira siku zote kuna uadui upo ndani ya dakika 90 tu. Mimi ni Yanga na kila mtu anajua kama Yanga Afrika, na watu wa Simba wengi wanajua kama Yanga Afrika. Naweza yakatokea matatizo wasije watu kufanya nini? Kusaidiana. Kama leo nilikuwa hapo uwanjani nimekaa nimeona mashabiki wa Simba wamekuja wanawatimua watu wa Yanga. Kama yale mambo yaliyotokea Morogoro na hapa leo yametokea. Sasa mimi nawaomba mashabiki wa Simba na Yanga, watu wasifike huko, isifikie mpira ukaja kuwa nini? Uadui. Na naomba na viongozi wetu upande wa kote mbili wa Yanga wa Simba, naomba yani mpira usifikie ukawa uadui. Mwisho wa siku hata mtu anaumwa, mtu wa Yanga au wa Simba anashindwa kwenda kumsalimia mwenzake. Mpira upo hivyo.
Watu wengi walikuwa na matumaini makubwa sana na kikosi cha Al Hilal kutokana na ukubwa wao, lakini pia historia yao wa kombe hili, lakini pia wametoka kucheza mashindano makubwa sana ya vilabu bingwa duniani na kuweza kupata nafasi ya tatu. Hii unaizungumziaje? Simba amepata matokeo katika timu ngumu kabisa barani Afrika.
Mpira kwanza hauchezwi mdomoni kama ninavyokuambia, mpira unachezwa uwanjani. Na uwanjani kama hivyo tumeona Simba wamefanya vizuri, kwa hiyo mpira unachezwa uwanjani, mpira hauchezwi mdomoni. Nakupa mfano kidogo, 2009 Man City alikuwa anacheza na nani? Wigan. Wigan ipo nafasi ya 20. Kampiga Man City katika kombe la FA. Wigan kashuka daraja, kachukua na kombe lake. Man City amekosa nini? Amekosa kombe, na Man City wana wachezaji bora kuliko Wigan. Kwa hiyo hela hazichezi. Angalau Simba wana usajili wa bilioni 12 za wale mchezaji mmoja tu bilioni 15. Kwa hiyo hela haichezi. Wanacheza ni watu. Kwa hiyo na hapo hongera, na watakia kila la heri huko wanapokwenda.
Kwa moto huu ambao unauona katika kundi la Simba ambao wako wao, wapo na Elmerek, wapo na AS Vita na Al Ahly wenyewe. Unahisi nafasi ya Simba ni ipi hasa kwenda kuikaribia robo finali?
Mimi kama mimi nishampa nafasi Simba, ameshapita. Kwa sababu katika mashindano haya unatakiwa upate pointi 6 au ukizidi 9 unakuwa ushapita. Kama nimetoa simu yangu nimeangalia wale Vita na wale nani Al Hilal. Wale wa Sudan wamepigwa 4. Kwa hiyo Vita na pointi 3, Na huyu Mwarabu naye na pointi 3, Simba na pointi 6. Kwa hiyo hapo Simba inabidi achange karata zake vizuri. Akienda Sudan akipata pointi 3 anakuwa na pointi 9, anakuwa ameshavuka. Kwa hiyo mimi kwa hilo namtakia kila la heri kwa anapoenda, ili atubebe sisi kama angalau roho inauma, lakini hauna jinsi. Waswahili wanasema ukimwona mtoto mwenzio anafanya vizuri shuleni, msifie. Kwa hiyo angalau roho inauma, sababu leo wamefungwa nani Waarabu. Kwa hiyo matusi yote kwa Yanga Afrika. Kwa hiyo hatuna jinsi.
Simba sasa wanarudi sasa kwenye ligi, ukiangalia nyewe mnaongoza ligi lakini mmetangulia kwa michezo. Nafasi ya Yanga kwenda kuchukua ubingwa na Simba ikiwa kwenye moto kama hivi, kuna nafasi gani hapo?
Endelea, endelea.
Nafasi ya Yanga kuchukua ubingwa inabidi wachange karata zao vizuri. Kwa jinsi nilivyoona huu moto wa Simba mimi mwenyewe unaanza kunipa mashaka. Kwa hiyo naambia kama viongozi wa Yanga na Yanga Afrika ambao wanaonisikia wachange karata zao vizuri. Kwa sababu Simba kwanza mpaka sasa hivi hata hizo timu zinazokuja kucheza nazo itakuwa wanamuogopa. Maana kampiga bingwa mtetezi. Maana huyu watu wasimchukulie poa. Huyu ni bingwa mtetezi. Kwa hiyo watu wasimchukulie poa. Huyu ni bingwa mtetezi na Simba wamemfunga bingwa mtetezi. Kwa hiyo kwa mimi ninachoomba watu wa Yanga wafanye juu chini, wasizalau Yanga ili msimu huu awe bingwa. Na mimi nachokwambia hivyo kwa sababu nini? Simba anavyofanya vizuri namna hii anakuwa hajisahau kwenye ligi. Mimi ndio itanipa advantage ya kuwa bingwa.
Bwana bro, asante sana. Ni mmoja kati ya mashabiki wa Yanga ambaye amekuja kupiga naye story bro.
Kwa majina naitwa Hussein, lakini almaarufu Mboto. Mama mashabiki wa Yanga wapenda kuniita Mboto.
Leo mke wako utamgusa kweli?
Nitakuwa sina raha, siwezi nikamguse.
Bana, tuliwaona mashabiki kutoka upande wa pili ambao leo waliamua kuwa Waarabu. Walivaa kanzu zao na nguo za kijani pia zilikuwepo chache. Unawaambia nini sasa hivi?
Mimi nachowaambia kwanza, mimi kama kawaida naitwa Moses Ambrose Zidane wa Mlati zote. Nachowaambia mimi viongozi wangu waendelee kushikamana, kwa mfano kama Magoli aendelee kupambana akiwepo pamoja na wenzake wakina Grand Scare waendelee kupambana. Sisi hapa uwanjani hata Yanga waje lori 3 lori 4, aje mpinzani wa aina yote, watatoka wenyewe kama ulivyoona. Leo walikuwa na kanzu zao, kanzu wewe umeona kanzu zinakuwa chafu namna ile. Kanzu ya Mwarabu haiwi chafu namna ile. Wametoka mapema leo, kila mtu kawaona. Kanzu unaona kabisa imeingia matope matope, sio wametoka kwenye vidimbu huko. Lakini hayo tuyaache, isipokuwa tunachoomba tu viongozi wangu kwa kupitia wachezaji na benchi la ufundi, hii spidi tuliokuwa nayo leo tuiongeze mara mbili yake. Kombe la Afrika kaka, sisi kwetu ni jepesi sana, tutachukua kweupe mapema kaka, wale na waje waje tuaje mtu wa aina yote. We mpira kama ule pale kaka, unaangalia pasi hadi unaona kizunguzungu, unategemea nini? Waje tu.
Unadhani mwalimu leo aliwini sehemu gani?
Bana, ule mwalimu sio siku zote, yani siku zote mwalimu wetu, mimi ndio maana nasemaga wazungu wenzetu wao wanakuwa wanaona mbali. Ubongo watu wanajua kuna bongo tatu, kati, juu na mbele. Lakini wale wazungu wana ubongo mpaka wa juu, wana bongo 4. Yule mzungu mambo aliyofanya leo na wasiwasi wa Waarabu, ule Mswahili aliyotoka kule South wakamfukuza wakamchukua wetu. Lakini namwamini Mo hawezi kukubali yule Gomez aondoke kule kwa wale hali. Sababu sisi tumemfunga bingwa wa Afrika. Na juzi hapa wote tumemwangalia. Hakuna mtu wote tumeangalia anacheza na Bayern, hatujaona. Kaka, hii Simba wenzangu wote wanajua hii Simba hatari. Hii Simba nyatiwa na Simba sio kuku.
Ukipewa dakika moja ya kulizungumzia goli la Luis Jose Miquissone, utalizungumziaje?
Lile goli baada ya mpira, baada ya goli kuingia, huwezi ukaamini kaka. Yule kamarade Luis Miquissone Menino Mozambikano, mimi niliona kizunguzungu. Ule mpira ulienda kwa kasi sijui aina gani. Najua kupitia vyombo vya habari vitaandika tu spidi ya goli mita ngapi, si watatuambia tu goli lilikuwa vipi. Kaka, lile goli kwa dunia hii wakokoa hamna. Na wasiwasi labda Manula kidogo angepunch.
Wakati Luis Jose Miquissone anasajiliwa hapa, alikuja kwa ajili ya kuja kuziba pengo la Emmanuel Okwi. Unadhani lile pengo ameziba au amepitiliza kabisa?
Da, huyu jamaa hatari. Yaani unaweza ukaziba pengo alafu ukaongeza na mapengo mengi. Huyu jamaa hatari. Hata cha kusema kaka.
Kama Simba wataamua kumuuza, unadhani kiasi gani cha pesa ambazo kitastahili kumuuza Miquissone?
Yule hakuna kuuza miaka hii mitatu, hakuna kuuza. Yule aongezewe hela na ole wao wamuuze. Mimi mwenyewe nitaanza kuandamana Pote mbali nipigwe virungule, hakuna kuuzwa. Wewe unauzaje burudani kama ile? Pilau la mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, wewe hujaiona leo? Eh? Wewe unaanzaje kumuuza yule?
Kaka.
Unamuuzia wapi? Hivyo angalia kwa mfano yule Luis Miquissone. Kwa Tanzania hii kuna timu gani wana mchezaji kama yule? Yule Chama. Tanzania hii kuna mchezaji kama yule? Eh? Lali Bwalya, Tanzania kuna mchezaji gani kama yule? Aishi Manula, Tanzania kuna kipa kama yule? Kipa anadaka mpaka upepo. Yule Onyango. Wale Onyango na wale ni wazee sugu. Ukija kwa Luanga huyu, unalijua transformer la umeme lile? Yeye ndo analipiga shoti lile. Bila kuvaa gloves wala kifaa chochote, yule kaka hatari. This is Simba Blaza.
Haina noma
Kaka, safi kwema.
Eh?
Kwema.
Una kipi cha kuambia wana Msimbazi sasa hivi na unazungumzaje ushindi wa leo?
Kwanza naitwa Mabala Tundu. Mimi ninachozungumzia kuhusiana na mechi ya leo ni kwamba kwa Simba hii ya Bwalya Son, Chama Son, Miquissone, Morrison na mashabiki ni kina Mabala Son. Kidimu wakiandamana kwenda kuchezea ligi ya upande wa pili Zanzibari, na sisi tunaandamana tunaenda UEFA. Sisi tunaenda UEFA Champions League.
Endelea.
Yaani wao wakienda kushiriki ligi ya Zanzibari, sisi na sisi tunaandamana tunakwenda UEFA Champions League. Maana ndio itakuwa level yetu. Hii ndio itakuwa level yetu kwa sababu kwa sasa nani? Maana bingwa hapa Afrika timu namba 1 Al Ahly ndio wamekaa. Mwaka juzi wamekuja wamekaa, mwaka huu wamekuja wamekaa. Sasa nani sasa ambaye atakuwa ni level yetu sisi?
Al-Ahly walifungwa goli 2 na Bayern Munich. Unadhani ile level ya Bayern Munich na Simba hivi, kwa mfano Simba angecheza na Bayern Munich, kwa sababu Al Ahly si wote mmempiga.
Ndio.
Simba angeweza kufurukuta kwa Bayern?
Anakaa. Anakaa. Yaani mimi wasiwasi wangu mimi wa kutoa matokeo tofauti na matokeo mamoja ni endapo tutacheza Ujerumani. Hapo ndo nitaangalia kwamba matokeo na mpira na matokeo mangapi? Matatu. Lakini kama ni hapa kwa Mkapa, matokeo ni aina moja tu. Anakula. Bayern anakaa.